Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tutaenda kuandaa pishi la chila. Chila zinaandaliwa kama unavyoandaa mkate wa mchele au mkate wa sinia. Nililoweka mchele wangu usiku kucha, au unaweza ukaloweka masaa 6 kwenye maji ya moto. Nitaweka mchele kwenye blender. Hapo nimepima vikombe 2 measuring cups. Nitaweka hamira kijiko kikubwa cha chakula. Nitaweka yai moja. Kisha nitaweka na nazi vikombe viwili, vikombe viwili vile measuring cups. Nitachukua kijiko au mwiko, nitachanganya vizuri kwa sababu blender yangu sio heavy duty. Nikimaliza kuchanganya, nitasaga mchele wangu mpaka uwe mlaini, usiwe na chembe chembe zozote. Hapo naendelea kusaga, nataka nipate uji mwepesi. Usiwe na haraka, kama una mchele mwingi na blender yako haina nguvu, unaweza ukasaga kiasi kiasi. Mchele wangu umeshasagika vizuri, nitamimina kwenye bakuli. Huu hapo, sio mwepesi sana, sio mzito sana. Nitaweka sukari nusu kikombe measuring cups. Nitaweka iriki vijiko 2 vya chai. Kisha nitakoroga. Nitahakikisha nakoroga vizuri sana mchanganyiko wangu uchanganyikane vizuri. Unaweza ukaongeza sukari kiasi unachotaka we mwenyewe. Mchanganyiko wangu umekorogeka vizuri, sukari imeshayeyuka kama hapo unavyoona. Nitaufunika, nitauacha kwa muda wa lisali 1 ili uumuke. Baada ya lisali 1 kupita, nitaufunua, nitakoroga kutoa hewa. Nitahakikisha nakoroga vizuri sana. Nitaweka kikaangio jikoni, nitaweka mafuta, nitayasambaza. Kisha nitamimina uji wangu. Nikishamimina uji wangu, nitaufunika. Nitaufunika mpaka yale majimaji yakauke.
Umeona hapo maji maji yameanza kukauka. Wengi wanapika chila upande mmoja, ila mimi huwaga napenda na chini niikaushe kidogo, sio lazima. Mkate wetu unaonekana vizuri, unavutia. Hapo upo tayari, nitautoa. Kuwa makini, mkate ni mlaini sana. Nitarudia kupika kama nilivyopika mkate wa kwanza. Nitapika mpaka unga wangu wote uishe. Unavyopika zitakuwa zinatoa hizo bubbles hizo, umeona? Ukiona umetoa hizo bubbles na umekauka juu, ndio unautoa. Ila mimi napenda kugeuza. Mkate wetu tayari, nitauweka, nitarudia hivyo hivyo mpaka nitakapomaliza. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Nawashukuru sana sana sana. Na pia kama hujasubscribe, tafadhali nakuomba, naomba nishike mkono subscribe. Chila ni nzuri, ni tamu sana na watoto wanapenda sana kwa sababu ni kama vitumbua, sema unapika kama unapika chapati za maji. Mimi napenda kugeuza, unaona chini inakuwa hivyo kidogo tu, ndio napenda iwe hivyo. Ila kuna video nyingine nilishaweka chila ambayo imepikwa upande mmoja, nitailink hapo juu mtaiona. Hebu ona zinavyovutia jamani, ni tamu, zilikuwa tamu jamani, tumeenjoy, tumekula, tumeshiba. Asanteni sana. Hiyo ya juu unga ulikuwa mwingi, nikaweka unga wote, ndio unaona hivyo imekuwa kubwa zaidi. Asanteni.